Hii ni nini? Kitu gani hiki? Ya nani hiyo?
Mke wangu, hii si chupi?
Ndo ya nani? Nataka majibu ya nani hiyo chupi?
Ah, itakuwa yako hii eh?
Itakuwa ya kwangu mpaka nimekuuliza. Mimi sina akili timamu mpaka nimekuuliza hiyo chupi ya nani? Nijibu hiyo chupi ya nani?
Ah, sasa mke wangu, unataka kusema hii itakuwa yangu mimi? Eh? Mimi si wanavaa boxer. Wewe ndio unavaa chupi humu ndani. Mimi nivae chupi ya kike?
Ujue unanichanganya. Ujue unanichanganya. Kwa nataka kunifanya mimi sina akili, si ndio hivyo? Hiyo chupi ya nani mume wangu? Nakuuliza hiyo chupi ya nani? Ni ya nani hiyo chupi?
Sasa unavyoniuliza ya nani, maskini ya Mungu, mimi najuaje? Na hii chupi ni ya kike?
Kondo. Unione nafanya usafi? Huoni nilivyokuwa nafanya usafi? Nafanya usafi na kuja kuangalia chupi inatoka chini ya kitanda, eh? Na kuja kuangalia chupi na sio ya kwangu. Kwa mimi ni mjinga mpaka nakuulizia.
Ah.
Ndio nijibu ya nani?
Babe, I have no idea. Hii itakuwa yako tu. Huenda kwani wewe umeitoa wapi?
Kwa mimi sina akili. Unaniwa kabisa nafagia, nafanya usafi. Nimeikuta chini ya kitanda.
Umeona sasa? Kumbe umekuta chini ya kitanda. Maskini ya Mungu, huenda kwenye kuweka sawa vitu vyako huenda ilidondoka huko. Eh?
Ndio kaingia chini ya kitanda wakati sio ya kwangu na nisijui. Ya nani hii chupi mume wangu? Usinichanganye, hii chupi ya nani? Ndio ulikuwa mpango wako. Unanifukuza, unaniambia niondoke nikupishe, kumbe ndio alikuwa mambo yako haya, si ndio hivyo?
Mimi sijui chupi ya nani. Sijui hata unamaanisha nini. Sijui unaongelea kitu gani. Ninachojua hiyo chupi itakuwa ni ya kwako mwenzangu.
Itakuwa ni ya kwangu, si ndio hivyo? Sitaki kuelewa kitu chochote.
Za asubuhi.
Salama, ila sio salama. Dada, mimi sielewi kitu gani kinachoendelea hapa. Sielewi, labda wewe utuelezee, unielezee ni nini kilichotokea baada ya mimi kutoka na kuondoka. Nilivyomwacha huyu bwana, kitu gani kilichotokea hapa? Nimekuta chupi, imagine chupi ya mwanamke chini ya kitanda. Na namuuliza kitu gani kilichotokea, hataki kunielezea, ananiambia mara vitu gani, sijui mambo gani, sielewi. Waliyekuwepo hapa labda nielezee ni nini, what happened, kitu gani kilichotokea hapa?
Yaani kwamba unataka kusema sisi tunaweza tukakaa tumekaa hapa akapita mwanamke kwenye huu mlango tukanyamaza tusikwambie. Sijaona yote aliyopita kwenye huu mlango. So inaweza ikawa chupi ni yako na umeisahau.
Wewe ni msema ukweli wewe. Wewe shemeji msema ukweli kabisa. Hebu mwambie huyu, mweleze. Laula, unaniona mimi kahaba kiasi hiko? Mimi ni mchafu kiasi hiko? Ningekuoa wewe, ningekubali kuishi na wewe katika nyumba hii? Mke wangu nakupenda maskini ya Mungu, ndio maana tunaishi wote. Shemeji, hebu mweleze kinagaubaga basi. Mimi maskini ya Mungu sina hatia yoyote eti.
Acha kufanya mambo yawe magumu. Lolote linawezekana. Iwe ni yako umesahau mwenyewe ama yeye amekununulia akasahau kukupa. Lakini hakuna mwanamke aliyopita kwenye hii mlango hapa kama mimi niache kukwambia.
Dada, kweli hata unashindwa kuniambia ukweli. Unaniambia kwamba mambo gani nilinunua, sijui nilifanyaje afu nikajisahau. How? Nawezaje kusahau kilicho cha kwangu? Na nikaanza kumfokea from nowhere. Yaani nimekiona kitu cha kwangu mimi mwenyewe nikaanza kumfokea.
Kwamba sisi tunakaa humu ndani sisi hatuna akili. Tuone ujinga tunyamaze.
Ndio, huenda sisi hatuna akili. Umeona sasa shemeji anavyoongea ukweli mtupu? Eh? Anaongea ukweli mtupu huyu maskini ya Mungu. Sisi ndio wajinga sasa. Punguani, wapuuzi. Kweli mimi apite mwanamke kwenye mlango huu nimuingize chumbani kwangu? Hiyo haiwezi kutokea. Ni wewe tu mke wangu kipenzi. Punguza hasira mama, haya yaishe.
Siwezi kuelewa kabisa. Mnanifanya mimi mpumbavu, mnanifanya sina akili timamu. How? Dada, hata wewe baada ya kunisaidia unitetee, unielezee hata kilichokuwepo hapa mimi nilivyokuwa sipo, unaniambia kwamba mambo ya kawaida tu, nitupe chupi, mambo yaishe. Siwezi kuelewa mimi ya mambo. Bora tu siwezi kuelewa chochote.
Unaenda wapi sasa?
Niache.
Nikuache. Mke wangu. Sema wewe ni mwigizaji? Yaani umeikana kabisa chupi sio ya kwako. Ona. Sikia, usisahau basi kuja chumbani. Niende wapi? Niende huko, niende huko. Acha niende huko. Nani Laura? Uzuri wa kupiga, mpige. Mpe adhabu kweli kweli, piga afu timua, aondoke. Wewe mwanamke, mke wa mtu, mpaka sasa hivi usiku mwingi umeenda. Hajarudi nyumbani. Haya, unataka kuniambia anafanya nini? Anafanya nini usiku huu nje mkeo? Kama sio watu wanajiwekea tu eh. Sasa wajinga ndo wale wao.
Nje. Eti. Afu tena umekaa chini kabisa. Unawaza nini? Naongea na wewe.
Jennifer, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilienda kule ambapo nilikwambia. Sema wakati narudi palikuwa kuna jam sana. Yaani barabara ina jam hatari. Ndio maana nimechelewa. Ila hakuna ambacho kimeharibika. Ndio kilichokufanya ukae nje mpaka sasa hivi.
Of course, na jambo lingine, na ndio maana nimekaa hapa nikakusubiri. Nimekaa kikao na serikali ya kichwa changu. Tumeshauriana na tumefikia maamuzi ambayo yataweza kunifanya mimi niwe na furaha, niwe na amani na wala nisiwe na mawazo mawazo kwenye kichwa changu.
Wow. Umeamua kuacha pombe?
Wala sio kuhusiana na swala la pombe. Na usichokijua tu, pombe mimi siwezi kuacha, kwa sababu pombe nimegundua ndo rafiki wa kweli, na ndo pombe ndo kitu ambacho kinanifanya mimi hata ninapokuwa kwenye mawazo kama alionayo hapa, nikienda kukaa na rafiki yangu pombe, kila kitu kinaenda sawa bin sawia. Maamuzi niliyoyachukua au maamuzi tuliyoyaamua mimi pamoja na serikali ya kichwa changu ni kwamba from today, from this moment, hakutakuwa tena na kitu kinachoitwa Shedafa na Jennifer. Tafsiri yake ni kwamba unatakiwa uondoke, urudi ulikotoka au uende kwenu kufanya maisha yako mengine. Ila swala la kwamba sijui mke, sijui mume, sijui mpenzi, sijui nani, kuanzia leo it is over. Sio, unanielewa vizuri? Mimi nafikiri hii ndio njia pekee ambayo itanifanya mimi niishi kwa amani, nisiwe na pressure pressure. Na unajua ni kwa nini nimekusubiri hapa nikakaa kitako na kukusubiri ili tuzungumzie hapa nje? Ni kwa sababu niliona na kuamini kabisa hapa nje, hata nikiwa na hasira, nikisema nikutie miguu ya shingo, basi utakuwa na uwazi mzuri wa kuweza wewe kukimbia. Ila nikikukamatia ndani kwa hasira nilizonazo, ukaingia ndani kwangu nikafunga ule mlango mbaa, basi naweza nikakupiga nikaua. Alafu kesho mimi nikaamkia polisi Wewe ukaamkia wapi? Hospitali. Na hii ndio wale wanaoita kugawana majengo ya serikali. Sasa mimi sijakitaka hicho kitu, na ndio maana nimekusubiri tukazungumzia hapa. Sasa kabla mashetani yangu hayajapanda nikafanya kitu ambacho pengine kila mmoja ataweza kukaa mimi na kuniona mimi chizi, basi naomba nikuache ufuate hiko ambacho nimekuambia. Ukitaka uumie, ingia ndani kwangu. Yaani ukitaka nikutoe damu, kesho uamke meno yote nimeyatoa, wewe uko kibogoyo, njoo ndani kwangu. Kila siku unaongea kitu kimoja. Njoo ndani kama unataka kuamka kibogoyo. Ondoka. Ondoka. Rudi huko kulikotoka au rudi kwenu. Sihitaji tena mahusiano na wewe. Mbwa wewe.
Nimefikiria sana nikajua kwamba wewe ndo sababu ya haya mambo yote. Yaani unampa mume wangu pombe, unamjaza maneno, anigombeze mimi ili uje ulale na mimi, si ndio?
Wewe unazungumza nini? Eh? Mimi sababu ya ugomvi wote kwa kosa lipi? Eh? Yule ni mtoto mdogo yule. Mwenda azimu yule. Yaani nikae kabisa nianze kumfundisha eti mpige mkeo fanya hivi na hivi. Mimi?
Ugomvi wa ndoa yako unataka kuhamisha kwenye ndoa yangu pia.
Wewe unanisikitisha sana unajua. Eh? Unanisikitisha sana. Mimi sio mjinga Jennifer. Na nilifanya haya yote kwa ajili ya kukupa wewe faraja. Unanyanyaswa, unapitia mateso. Jennifer, wake up. Mimi nakuhitaji wewe. Tumeshaianzisha hii safari. Embo tuimalize basi. Sawa?
Jennifer, wake up. Nimejua mambo yako yote. Na sitaki tena, na sitokaa nitake tena. Tena ukiniona ukae mbali na mimi. Nitamwambia mdogo wako kila kitu, ajue wewe ndo sababu ya haya mambo yote.
Unanitishia kwenda kumwambia ndugu yangu? Eh? We Jennifer unanitishia mimi? Toka, go, nenda sasa hivi. Nenda kamwambie. Unafikiri mimi naogopa? Kamwambie nenda. Na kama utamwambia, na mimi nitamweleza kila kitu. Kuwa wewe na mimi kwenye kitanda hiki tulifanya mapenzi. Na ambacho ukijui nilikurekodi. Chaguo ni lako. Tuendelee ama tusiendelee?
I really don't care kama utamuonyesha hizo video or not. Kama tulivyoishia siku ile, ndo ilikuwa mwisho na mwanzo. Ukae mbali na mimi, kaa mbali na ndoa yangu, na ikiwezekana ukae mbali na mdogo wako kabisa.
Mke wangu. Lakini unajua mimi tabia yako wewe inanichukiza sana. Hivi inakuwaje asubuhi na mapema kiasi hiki unaniacha mumeo kitandani unakuja kulala huku sebleni? Kwani nimekupiga? Nimekufukuza mimi saa hizi pale?
Hivi unajisikia kweli unachokiongea? Nimeamka asubuhi na mapema nikalala kwenye kochi. Ulala na mimi jana usiku wewe? Nakuuliza, ulala na mimi? Kila siku nakwambia mambo yako ya pombe sitaki kuyasikia huku ndani. Ukinywa pombe unanipiga, unanifukuza chumbani. Unataka nikalale wapi sasa? Mimi napenda kulala kwenye kochi eh?
Yaani jana nimekupiga wewe tena? Eh? Ah. Hapa sasa naona mke wangu kuna kila sababu ya wewe kunitafutia mtu aniombee. Kwa sababu haya yanayotokea naona kabisa sio kwa matakwa yangu. Hapa kutakuwa kuna mkono wa mtu. Yaani katika vitu ambavyo jana nimejitahidi kujicontrol ni kulewa ili wewe nisije nikakufanyia vurugu. Sasa unaniambiaje mimi nimekufanyia vurugu na nikakufukuza ndani jamani?
Mtafute mtu akuombee. Amna mtu aliyologwa anajua kama amelogwa. Unajiloga mwenyewe na mapombe yako hayo. Amna cha kulogwa wala nini hapa. Cha msingi achana na hizo habari za pombe. La sivyo nitaondoka nitaenda kwetu.
Okay. Okay. Nimekuelewa na nikuahidi tu haitajirudia tena. Mimi naomba unisamehe. Ila zingatia haya ninayokuambia. Mimi nafikiri sio akili yangu. Hapa kutakuwa kuna mkono wa mtu.
Lazima niache pombe. Mke wangu nikuambie tu, kuanzia leo mimi pombe bora ninywe energy. Pombe wala. Ila ndugu yangu, tukienda mbele na kurudi nyuma, wewe mwanamke huna hata kidogo. Na laiti kama ningekuwa mimi, basi nafikiri kitambo sana angekuwa yule mwanamke hayupo kwenye hii nyumba. Na sio tu kuwepo kwenye hii nyumba, basi ingekuwa nishamng'oa meno yote, yupo kibogoyo. Hii ni kutokana na sifa alizonazo yule mwanamke wako hapa mtaani. Hata mimi naona nadhalilika. Vibanda vyote hivyo ukipita huko nje, Raula, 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 Raula. Who is Raula? Wanawake wengine huwaoni huko nje. Mwanamke mpuzi, mshenzi, shetani, tunaishi naye humu ndani.
Unajua
Shauri yako.
mimi, unaniona mimi? Hata mimi ningekuwa nishamwacha mke wangu kitambo sana kwa vitu anavyofanya mke wako. Hiyo ya mke wangu mbona sio kiboko hiyo? Mke wangu unasema anaenda anagawa huko, lakini anagawa nje. Kaka, ukahaba wa mke wako ni Pro Max. Umezidi kikomo kabisa. Nilikuwa sitaki hata kusema, maskini ya Mungu, nilikuwa nataka nikae zangu kimya. Lakini wanasema msema ukweli mpenzi wa Mungu. Bora niwe tu mpenzi wa Mungu basi. Kaka, shemeji ana tabia chafu sana. Shemeji ananitaka mimi tila lila liti liti. Sikwambiaje tu, nakaa zangu kimya. Ila kila siku ndo wimbo wake wa taifa. Shemeji, mimi nakupenda, mume wangu nani vizuri, nakupenda wewe. Lakini mimi kwa mkimbia kimbia, anambia shemeji hamna, mimi yule damu yangu sio vizuri. Sijakwambia kwa sababu wewe ungemfukuza. Wewe nakujua unapopiga mwanamke, ungekuwa ushamfukuza. Kanilazimisha sana. Ila wanasema mvumilivu hula mbivu. Sio mbivu zangu, mbivu zako, lakini nikasema maskini Mungu, nitafanyaje na alinilazimisha. Bro, alinibukia chumbani kabisa usiku. Kuna siku wewe ulikuwa umelewa sijui vipi, sijui. Kaja chumbani, shemeji, mimi najisikia naomba nipe kidunchu. Man, mwanamke kaja kavaa night dress. Sema nilikuwa kama sijielewi, nilikuwa na maruerue. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelewa. Nikawa namuona Mungu shemeji au Laula. Alikuwa kama Laula Laula. Asubuhi ndo nakuja kukutuka. Kumbe alikuwa shemeji. Wakati huo nishamlamba, maskini ya Mungu, nimemla wote.
Sema mwanamke mtamu sana. Wewe kama ningekwambia ungejiua, wewe ungejiua wewe.
Kwa hiyo wewe umelala na shemeji yako.
Ah, sijasema hivyo ila
Unajua siku zote nikiongea kwa maneno sieleweki. Sasa leo hebu njoo.
Bana.
Wewe. Ingia ndani.
Mimi bwana, mimi kupigwa kila siku mimi sitaki bwana.
Hebu ingia ndani, kila siku naongea. Kila siku naongea. Kwa nini wewe unanidhalilisha mimi kila siku? Wewe kwa nini unanidhalilisha mimi kila siku? Umefikia hatua unatembea na kakaangu? Wewe unanidhalilisha mimi kila siku. Unatembea na kakaangu.
Sijatembea naye.
Sasa nisikilize. Hicho kipigo nilichokuonyesha ni kidogo. Sasa ngoja nikakunywee pombe, nirudi nikuonyeshe vizuri. Masuala ya kijinga wewe. Na usitoke humu ndani. Ningani? Kila siku naongea kitu kimoja. Sasa ngoja nikunywe pombe. Wewe ngoja nikunywe pombe ili nikuonyeshe vizuri. Maana naona hunijui.
mimi naomba mnisamehe mimi. Jua nitakuwa nimewakosea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba yani kuwafanyia ili kosa limenifundisha na limenionyesha kuwa pombe sio nzuri. Bro, huwezi amini. Na najaribu kujiuliza ilikuwaje. Yaani nilianzaje mpaka nikaanza kukueleza hizo habari. Lakini Mungu wangu ananiona na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi namheshimu sana huyu shemeji. Namheshimu sana. Brother, yatakiwa wakati sio mimi tu, hata wewe. Najua ni ngumu, lakini ikiwezekana hizi pombe tuache bro. Mimi kweli yani nalewa mpaka nagombanisha ndoa yenu. Imeniumiza sana. Mimi ninachokiomba tu mniwie radhi, mnisamehe. Zilikuwa ni akili za pombe tu. Samanini sana. Ndugu yangu, tafadhali naomba nisamehe. Yale yote nilozungumza hakuna hata moja lenye ukweli. Hakuna. Ni kama tu wewe unavolewaga mpaka unajikuta unampiga shemeji. Alafu unakuja unaanza kujishangaa ulimpiga vipi? Ndio kitu ambacho mimi kimetokea hadi
Haijalishi utalia kwa muda gani. Haijalishi utaongea maneno gani. Ila mimi sitamani kukuona tena kwenye macho yangu. So wewe ndio utakao uamue ni mimi niende ama yeye aende. Ila siwezi kuishi nyumba moja tena na wewe. Sitamani kukuona duniani hata mbinguni. Naomba uende.
Kiukweli mimi sitaki kuamini ulioniambia jana kwa 100%. Lakini pia sitaki kuamini ulioniambia leo kwa 100%. Ila kila mmoja wenu anatakiwa ajue kichwa changu hiki kipo kinafanya utafiti juu ya hili swala. Na muda ambao nitapata majibu ya uhakika, basi hapo ndipo nitakapokuja na kusema kitu tena. Ila kwa sasa hivi acheni niendelee kufikiria.
unataka niondoke kwenye nyumba.
Unauliza nini wewe?
Lakini si ulikubali tufanye ukafanya kwa shangwe zote niondoke. Mimi nitaishi wapi sasa?
Unamwambia nani sasa? Sitaki kukuona kwenye macho yangu.
Wewe Jeni, fanya unavyofanya nisiondoke huko ndani. Jeni, nikiondoka nitasema ukweli. Bro, Kwa mara nyingine tena, najua mimi ni mkosefu na najua upo katika wakati mgumu na mrefu wa kutafakari. But trust me or not, I cannot betray you. Never. Wewe ni damu yangu bro. Nimekaa nimefikiria, nimeona tunagombanishwa na tunarudi nyuma kwenye maisha yetu kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya ulevi. Once again, I apologize. I'm sorry. Lakini yale yote niamini mimi, hakuna lenye ukweli hata moja. Ilikuwa tu ni kwa sababu ya kulewa na vitu kama hizo. This will be my last drink. So can you join me? One for the road.
Wewe umesema hii ni mara yako ya mwisho kuacha pombe. Sasa kwa nini umeshika bia na unataka kunywa?
Kama nilivyokueleza, just to say goodbye. You know, beer is my friend. So I wanna say goodbye to a friend. Lakini hata wewe pia, this is friend of yours. One for the road, bro. Last one. Can you join me? Glasi moja. Last drink.
Wewe. Wewe ni mapombe mapombe tu kila siku. Ah, twende ndani. Twende ndani. Twende ndani. Wewe mwenyewe kutembea uwezi, unataka ushike tena na bia. Twende.
Yaani ninachotaka kukijua mimi, nani amelala chumbani kwangu jana? Kwa sababu nilivyoamka leo ni tofauti na siku zote.
Sasa unamuuliza nani?
Namuuliza nani?
Kama kawaida yako, jana umelewa tena. Umenipiga na umesema nisiingie chumbani kwako. Unataka mimi nikalale wapi? Nimelala jikoni. Wewe umelala nani chumbani kwako? Hii nyumba ina majini mahaba ama?
Hebu nisikilize. Mimi sitaki ujinga bwana. Sawa?
This is too much. Too much. Kabisa. Huu ni ujinga, hatuwezi kuchekeana. Huu ujinga hatuwezi kuchekeana. Hata kama mimi sio mmiliki wa hii mali, lakini sio tufaniane hivi. This is too much guys. Nani alala na mimi usiku?
Nani alala kwangu usiku?
Sasa swali hilo unalojiuliza ndio swali ninalojiuliza mimi. Nani amelala chumbani kwangu? Hivi nipo hapa na huyu namuuliza, nani amelala chumbani kwangu jana?
Wewe usijifanye mwenda azimu kaka. Shedafu usijifanye wewe ni kichaa. Si unanielewa vizuri? Kwani humu ndani tunaishi wangapi? Laula hayupo. Tunaishi watatu tu sasa hivi. Mwanamke ni mmoja huyu, mwanamke wako Jennifer. Wanaume tuko wawili tu, mimi na wewe. Nani atakuwa amefanya hivi? Bro, wewe kunifanyia mimi ujinga? Ndugu yako wa damu au kwa sababu ya huyu mwanamke? Kwa sababu ya hii takataka?
Hebu naomba nisikilize. Mimi naona sasa wewe unanipanda kichwani. Ninavyokiona kitu unachokiona hapa, wewe ndio umelala chumbani kwangu mimi. Mimi siwezi kuja kulala chumbani kwako. Sasa basi nisikilize Muina. Nimekuvumilia kwa mengi we, nimekuvumilia kwa mengi we, lakini kwenye hili naomba niseme enough is enough. Chukua vitu vyako na uondoke. Sitaki kuishi na wewe tena. Hiyo ndio pointi yangu ya mwisho. Vinginevyo tutawekeana sumu humu ndani.
Sasa hutaki kuishi na mimi kwa kosa gani? Kwa sababu ya huyu mpuzi wako?
Nilikwambiaje? Ulitaka bato.
Hivi wewe Jennifer. Jennifer. Mna njama mnafanya na mumeo, si ndio? Kuna jambo linaendelea na mumeo, si ndio?
Nilikwambiaje? Ulitaka bato na mimi.